Haya, haya. Ruto ni nguo nyamweru ii, twamitembei Kenya yonthe. Ruto ni nguo nyamweru ii, twamitembei Meru yonthe. Ruto ni nguo nyamweru ii, twamitembeia.
Promise after promise. President William Ruto visited Meru County today for the 60th anniversary celebration of Burheruri High School, where he addressed the resident of Meru. William Ruto aliweza kupeana promises mingi sana kama kawaida yake. Watu waliweza kumshangilia, wengine hawakuweza kumshangilia, kama ambayo ni normal na ni kawaida. Lakini kwa mtazamo wa wananchi hawakuwa wanafurahia, sababu hao wenye walikuwa wanafurahia walikuwa tu sako hapo mahali alikuwa. It means those people were mobilized. Lakini wenye walikuwa mbali kidogo huko kwa crowd of people, they were just silent. Inamaanisha nini? Those who chatted two term there, they were mobilized. Rais ameweza kusema after yeye 2027, Deputy Professor Kithure Kindiki will be the president of this country. Hebu tumsikize. Na kabla mtazamaji, tuone yalivyoendelea, nakuomba ukaweze kusubscribe, kulike, pia kucomment, share, then kuwa na mimi katika hii video mpaka mwisho wa hii video tuweze kuelimishana.
Niko na ndugu yangu Professor Abraham Kithure Kindiki, Deputy President wa Republic of Kenya. Huyu mjamaa ni fire, si fire bwana? Huyu jamaa ni fire, si fire? Ati kuna watu wanajaribu kumdharau, ati kuna watu wanajaribu kumdunisha. Mimi nataka niwaambie, mutashangaa wakati wake ikifika. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Mkipima huyu Profesa Kithure Kindiki na ule mwingine mwenye kazi yake ni fitina na ukabila na chuki, huyu profesa anaelewa ama haelewi bwana? Aendelee ama asiendelee? Wangapi wanasema Profesa Kithure anaendelee? Karibu profesa.
I think umeweza kusikia. Mnaona ya kwamba kama Rais William Ruto atakubali kumsupport Professor Kithure Kindiki after 2032. Kitu ingine, mnaona kama ataweza kumchukua Professor Kithure Kindiki akuwe running mate 2027? Unajua hakuna maana kwanza turuke 2032 na bado 2027 iko hapa na hatujui kama itawezekana. Professor Kithure Kindiki ako na uhakika ya kwamba atachukuliwa 2032 ama 2027, kwamba Rais William Ruto atamchukua akiwa deputy president? Ako na uhakika gani he will support him? Tumeweza kuona rais wetu akiweza kusaliti watu wengi sana kama akina Rigathi Gachagua, akina Ndindi Nyoro, akina Malala, wengi wenye wamekuwa kwa serikali yake na walimsaidia kutafuta serikali. Wenye hawakumsaidia kutafuta serikali ndio kwa serikalini. Tuko na uhakika gani 2032 atamsupport Professor Kithure Kindiki kukuwa president of the nation or of the country Kenya? Maoni we jaribu kuweka kwa comment section. Rais William Ruto aliendelea kukejeli the opposition leaders.
Mpango yao kubwa wametengeneza ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu wako chini sana bana, wale watu ni mafala fala sana. Hao ni chuki. Na mimi nawauliza watu wa Meru, msikubali watu watuletee chuki, watuletee matusi, watuletee ukabila. Kenya ni moja. Mimi nimesema nitaunganisha watu wote wa taifa letu la Kenya, jamii zote za taifa letu la Kenya, kila upande wa taifa letu la Kenya. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Nyinyi mnakubaliana na mimi? Watu wa Meru, mnasema tuungane ama tutengane?
Tuungane ama tutengane? Muko na biashara na matusi, muko na biashara na ukabila, muko na biashara na chuki, muko na biashara na migawanyiko. Sikizeni bwana, wale watu hawana mpango yoyote. Kazi yao na kichwa yao ni mambo ya matusi, ni mambo ya fitina, ni mambo ya propaganda, ni mambo ya ukabila. Ati mimi nawauliza, hawa watu wanajaribu kugawanya Wakenya, ati hawa ni watu wa mlima, hawa ni watu wa valley, wale ni Vitungati, ati wale sijui ni, ati hawa ni Tugunia, ati wale sijui ni nini, ati wale ni wachache.
Alipokuwa kwa mkutano alikuwa na MPs wenye walikuwa wamemsindikiza. MP mmoja anaitwa Mpuru Aburi ambaye ni MP wa Tigania East aliweza kusema hivi.
Haya, haya, Ruto nĩ nguo nyamwerũ ĩ twamitembei Kenya yonthe, Ruto nĩ nguo nyamwerũ ĩ twamitembei Meru yonthe, Ruto nĩ nguo nyamwerũ ĩ twamitembea. Haya, Mheshimiwa Rais, yangu ni kidogo, eti ya kwamba Meru inakupenda, eti ya kwamba Meru iko na wewe, na watu wasikuambia uongo eti ya kwamba hawako na wewe. Sisi wa Meru hatuna vita na mtu yoyote, tumeungana, tuko kitu kimoja, na tusema kwamba Mheshimiwa Rais, usishtuliwe na mtu yoyote. Ile kazi ambayo umefanyia Kenya mzima, Kenya inakumbuka, na tusema kwamba 2027 mtoto wetu Kithure Kindiki akiwa running mate wako, ukiwa rais mwaka wa 2032, Mmeru wa kwanza kuwa rais atakuwa Profesa Kithure Kindiki. Na Mheshimiwa Rais, sina mengi, ni kuambia tu kwamba Mwenyezi Mungu akulinde na kuinue, na usishtuliwe na bomu za upepo na za mawe ziko nyuma. Wewe ni simba.
Kuona vile Mpuru Aburi ambaye ni MP wa Tigania East ameweza kusema hapo ni Maili Tatu walikuwa wamesimama upande wa Igembe. Rais aliweza kuendelea kutetea serikali yake, akasema ya kwamba serikali yake imeweza kufanya mambo mingi ambayo yamewezesha hii country ama ambayo imefanya hii Kenya ikaweza kusonga mbele. Akasema yeye anaendelea na infrastructure kutengeneza, upinzani hawatampuuza. Akasema yeye ataendelea kujenga mahospitali. Akasema yeye ataendelea kuchanga. Akasema yeye ataendelea kusaidia mambo na health care. Huko kaunti gani? Ni mradi gani Rais William Ruto aliweza kuahidi kwenu na bado hajatekeleza? Tuko na uhakika gani mpaka sasa hivi tutakuwa pamoja, ataendelea kutufanyia kazi even after 2027? Kama the first term tumeweza kuona hivi, tumeona. What about the second term? Itakuwa namna gani? Wakenya, kama tuko na masikio, kama tuko na macho, tunafaa tuangalie, tunafaa tusikie na tunafaa tuamue. Kama tunaamua kumrudisha, tuamue. Kama tunaamua ni one term, aende, aende. Waliweza kusema ya kwamba Rais William Ruto yeye anachukiwa sababu yeye ni Mkalenjin. Eti tunasema one term, wakati Kenyatta alikuwa hatukusema one term. Wakati Uhuru alikuwa hatukusema one term. Wakati Kibaki alikuwa hatukusema one term. So nataka kuuliza, wakati Moi alikuwa, kwani tulisema one term? Si Moi aliongoza 24 years? Kwani ikuwe ni Ruto, wananchi wanasema one term? Mbona hawakuambia Moi? Sababu hata Moi ni Mkalenjin. So hapa mambo ya kuleta hiyo ni siasa ya kikabila, wanataka kugawanya watu kikabila na misingi ya kabila. Na mimi nataka kuomba wananchi wetu wa Kenya tusiweze kugawanya kwa misingi ya kikabila, tuweze kusimama na kujielewa tunafanya nini. Msikilizaji, endelea kucomment, pia kusubscribe, tuweze kusupport hii channel. Lakini nataka kuambia wananchi, ama wananchi wetu tusibebwe na tumbo. Eti tukuje tupewe 200, 300, 400, 100 ili tuweze kuchagua MCA, tuweze kumchagua MP, tuweze kumchagua governor mwenye ana maslahi ya mwananchi. Na huyo sasa ndiye wameshikana na president wetu ambaye ni William Samoei Ruto. So tuweze kwenda kwa uchaguzi tukiwa na akili, tusiweze kufika kwa uchaguzi ni kana kwamba hatujawahi kula, tuko na njaa. Aliweza kupiga msasa kina Rigathi Gachagua, akasema wao atawamaliza asubuhi breakfast. Itawezekana? Maoni, itawezekana? Kwa hivyo sasa, msikilizaji, Meru County iko na msisimuko mkubwa. Sababu ya nini? Meru County iko na 1.2 registered voters, 1.2 million registered voters. So William Ruto ameimulika sana. That why unaona anataka kusema hata kama akikosa Mount Kenya, hii ingine ameigawanya East na West, apate Mount Kenya East, ameweza kuwapita akina Rigathi Gachagua. Hiyo ndio hesabu. Anajaribu kutugawanya kwa misingi ya kikabila na regions, aweze kunufaika kisiasa 2027. Kulingana na wewe msikilizaji na mtazamaji wa hiki kituo, toa maoni yako kama hivyo ndivyo tunafaa kufanya. Kulingana na mimi, naona hiyo sio njia. If we have decided it is one term, let it be one term, na tuweze kukalisha kura zetu. Msikilizaji, nasema ni asante kwa kukuwa pamoja na mimi. Endelea kukaa pamoja na sisi, enda ukasubscribe, kulike video for the next episode, sababu wakati wowote tunapoirusha na kuiachilia ukaweze kujua, ukaweze kuiona. Pia bonyeza kengele as a notification bell, that is a notification bell, ili ambapo peperusha habari zetu ukaweze kuzipata. GTR Ground Truth Law, nyumbani ipo hapa, ni kwetu.